Asalamu alaikum. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana wanangu mnaonitazama mahali mulipo duniani. Siku ya leo ni Nabii Mwonaji na nimekuja tena kuwaletea somo langu kwa sababu nimekuwa busy sana kwa majukumu mbalimbali hapa na pale, lakini siku ya leo nimekuja tena kuleta masomo. Ninawashukuru sana wale mnaendelea kufuatilia channel ya Nabii Mwonaji Samson Mosoba kutoka Nairobi, Kenya, na ninaomba mfuatilie namba yangu ni +254 720 86 32 93. Hiyo ndio namba ninatumia katika WhatsApp na katika channel hii. Kwa hivyo kama unataka kuniongelesha, kama unataka kuzungumza nami, ninaomba unifuatilie, unipigie hiyo namba ama unitafute kwa WhatsApp. Wale mko nje ya nchi ya Kenya, ninaomba munitafute kupitia kwa WhatsApp, mutaweza kunipata kwa haraka. Kwa hivyo basi, ninawaomba muweze kusubscribe, muweze kushare my videos, muweze kulike my videos, na ninawapenda sana, ninawapenda sana. Siku ya leo ninawaletea somo kuhusu kidani. Kuna kidani ambao nimekitengeneza, kidani ambao nimekitengeneza kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu duniani. Ninasema kidani. Hiyo kidani nimetengeneza ni chombo ambacho kitakusaidia kufanya mambo yako. Na hapa ninasoma faida za kidani. Tumia kidani kwa kutoweka kimiujiza na kupotea au kutoweka mbele za adui wako. Kwa hivyo mahali popote ulipo, nataka unisikize vizuri sana na unifuatilie vizuri sana, kwa sababu nimetengeneza chombo cha ajabu sana na hatari sana. Sio mchezo, ni kitu ambao ya kweli na ya haki mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo faida ya kwanza ya kidani, kwanza kuna kitu niko nayo na nilipewa na Yesu Kristo nikitumie. Mitume wa zamani na manabii wa zamani walikuwa wanakitumia sana sana, na hiyo kifaa ni cha ajabu sana wanangu. Yaani nikikutumia hiyo kidani unaenda unakiprinti kwa stationery ama kwa saiba, unatoa photocopy hiyo sehemu yake, unaunguza. Ukiunguza unapata unga ule, kisha unajichanja juu ya titi la kulia na la kushoto, au juu ya goti lako la kulia na la kushoto. Jameni, hiyo dawa ni hatari. Ukitaka kupotea kimazingira unapotea. Ndio maana unasikia kwamba kuna mtu ambaye ukifika kwake umuoni na ako hapo kwa boma yake. Kwa hivyo ukitaka kupotea kimazingira au polisi wakakunasa na wewe una hela ya kwenda kutoa pale, sasa basi kama umepata hiyo kidani na nimekuelekeza umefanya vile, ukiweka manuizi yako, ukisema maneno yako kimoyo moyo, hakika utapotea mbele zao na hawatakuona tena, na unaenda kutua kule wewe ulikokushuhudia. Kama ukikushuhudia kwamba na kuomba ewe kidani unitoweke mbele ya watu ukanipeleke nikaende kutua kule Mbezi Tanzania, kutua kule wanaita Singida, kutua kule wanaita Janika, Dar es Salaam. Hivyo ndivyo inatendeka kulingana na manuizi uliyoweka. Na ukitaka kutoka kule ambao unaenda kutua tena unarudi kule unakotaka wewe. Hii kitani wanangu ni kitu ambao kimetengenezwa kwa maarifa kubwa na maombi makubwa sana, kwa sababu kiliwasaidia mitume na manabii wakafanya mambo makubwa walipokuwa duniani. Kwa hivyo unaweza ukapotea huko hapo, lakini hata hapo unaweza potea hapo wasikuone, lakini uko hapo pamoja na wao, lakini wasikuone. Kwa hivyo hiyo ni kidani ambacho kimeundwa na Nabii Mwonaji, kidani cha miujiza ambacho unaweza ukapotea mbele ya watu wabaya kama majambazi. Wanaweza kukuvamia wezi, majambazi, majangili, na we ukaweka manuizi na ukapotea mbele yao na hawatakuona tena. Kwa hivyo basi ni silaha. Hii ni silaha nzuri sana kwa watu ambao wananielewa, kwa watu ambao wanataka kujilinda, wanataka ulinzi wa kidani. Dawa hiyo ndio unaweza ukatoka kwako na watu wasikuone, au wabaya wako pia unaweza kwenda kutua eneo unalotaka wewe bila kupanda gari. Unasikianga kuna watu wako na usafiri ambao usafiri huo ni wa asili, na hapa ndio nakwambia ukiwa na hiyo kidani wewe unaweza ukatua mahali unakotaka wewe, unaweza ukasafiri kokote unakotaka wewe bila kupanda gari. Hii ni kitu ya muhimu sana kwa wale ambao wanataka. Unaweza ukafuruka kutoka Dar es Salaam ukaanguka Arusha, ukatua Arusha, ukafanya shughuli zako, tena ukaruka ukaanguka Dar es Salaam. Hiyo ndio inaitwa kidani ya miujiza. Mwanangu, mtazamaji wangu, usifikirie ni maneno ya mdomo. Sijatumwa kusema maneno ya mdomo ili kufurahisha watu. Nimetumwa kuwasaidia wanadamu na kuwakomboa wanadamu kweli kweli. Na tangu nilipoanza channel hii, ninajua watu wengi wamekombolewa, wametoa shuhuda nyingi, wamesema kwamba Mungu amewasaidia kweli. Na ninashukuru sana, ninawashukuru sana sana duniani. Sio hera wananipa, lakini shukurani zao wanaonitakia mema, na mimi nawashukuru sana. Mungu aweze kuwabariki, awape nguvu, awape uhai, mkaweze kuishi miaka mingi. Faida ya kidani namba 3, ninawaomba kila mtu ulimwenguni kote, hakikisha umepata hiki kidani. Juu mitume na manabii wa zamani walikuwa nacho kwa kuwasaidia pia kwa maombi. Kwa hivyo wale ambao mnasema ni waombezi sana, wale wahubiri, manabii na mitume, na waomba sasa mupate kidani kiwasaidie kuomba sana. Wale mnasema ni waombezi, intercessors, sasa nimewaletea kitu ya kuwasaidia nyinyi katika maombi yenu. Namba 4, faida yake, ukiwa na hiyo kidani, hata kama ni picha yake nitakupatia, ukiomba unawakisha mshumaa mweupe na unaweka hiyo picha inaangalia kwa mwangaza, hakika hiyo picha itageuka hapo hapo na itakuwa na nuru kubwa hata kwa sehemu hiyo yote. Kama ni usiku utasangaa, na wale malaika wa Mungu wanakuja kukusaidia kwa maombi yako, na sio majini, na sio majini, na sio misimu, sio mapepo. Malaika wake Mwenyezi Mungu wanashuka mahali pale, wanakuja kukusaidia kwa sababu uko na kidani ambacho mitume na manabii walikitumia kwa ajili ya maombi yao. Kwa hivyo wanabii na mapastors, wachungaji, na waomba na watu wote, mtu yoyote unayetaka kidani kikusaidie kwa maombi yako, wakati umefika na wakati ni sasa. Faida yake ya 5, kifaa hiki ukiwa nacho kwa mfuko ni kinga kwako, tena ni ulinzi kwako dhidi ya wachawi na watu wabaya. Yaani ukiwa na hii kidani hakuna mtu atakufanyia ubaya wowote, hakuna ushirikina utafanikiwa juu yako, hakuna watu watakupangia mambo wakaweza kufanikiwa. Hiyo ni kinga juu ya maisha yako. Faida yake ya kidani namba 6, hiyo kidani ni silaha ya maombi. Ukichukua asubuhi na ukaomba jambo lolote, iwe kazi, pesa na kuweka manuizi yako vizuri, hakika siku haitaisha kama hujapata jambo lako kutoka maeneo ukutarajia. Kwa hivyo wapendwa wangu, watazamaji wangu, hii kidani ukiwa nayo, wale ambao munaenda kukipokea, ninakuambia ukifanya maombi yako asubuhi, Vile nitakupa maelekezo, utafanya maombi ya asubuhi, kile unachokushuhudia hiyo asubuhi yako. Kama ni pesa utapata, kama ni kazi utapata, kama ni contract utapata, tenda utapata, chochote unataka, biashara yako inuke, biashara yako inawiri, upate gari, upate nyumba, upate shamba, chochote unachokiomba ndani ya hiyo asubuhi utakutana nacho. Mwanangu mtazamaji, ndio maana nimewaletea silaha inaitwa kidani, ili kuwasaidia watu walio masikini, watu walio fukara waweze kujikomboa, watoke kwa umasikini, watoke kwa mamlaka ya giza, mamlaka ya mateso ya umasikini, waende viwango vingine. Na hii kidani haina kafara, haina majini, ni nguvu ya Mungu pekee. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama ninaeleweka. Ni nguvu ya Mungu pekee. Hakuna nguvu ya giza, hakuna majini ndani yake, hakuna magodama ndani yake, hakuna nguvu ya giza. Ni nguvu ya Mungu pekee. Faida yake ya namba 7. Ukiweka hiyo silaha ya maombi kwa nyumba yako ni kinga kubwa. Wezi na wachawi hawawezi kuingia wala kuiona nyumba yako au shamba lako. Ukiwa na kinga hiyo inaitwa kidani, kikiwa ndani ya nyumba yako, wezi hawawezi kuingia kwa boma yako, hawawezi kuona mji wako, wachawi washirikina hawawezi kuingia kwako, hawawezi kuona boma yako, hawawezi kuona shamba lako. Kwa hivyo ni kinga, ni ulinzi mkubwa sana wanangu watazamaji. Ninawaomba muweze kujitahidi mupate kidani cha nabii mwonaji, mupate kidani cha nabii mwonaji. Mahali ulipo duniani ninakutumia mimi, niko na njia nyingi za kutuma. Kwa hivyo usijali, wewe nifuatilie katika WhatsApp yangu, tutasemezana na nitakusaidia. Faida ya kidani namba 8, kama wewe unataka kuwa na maono au kuletewa kwa ndoto mambo yote unayoyataka kuyafahamu, tumia kidani, utapata taarifa nyingi sana hata za watu mbalimbali. Wale watu mnataka kuletewa maono, mkachulizwa maneno kwenye ndoto, kwenye maono, ukauliza taarifa kama vile mnasikia wengine wanaenda wanapiga ramli. Sasa wewe utaenda kutafuta ramli kwa mganga, kwa mshirikina. Wewe ukiwa kwa nyumba yako unaweka manuizi kwa hiyo kidani, unasema ninataka kujua jambo fulani, jambo fulani, ninataka kujua adui wangu ni akina nani, ninaomba unionyeshe maadui wangu wote duniani mahali walipo, na ni akina nani, niwaone kwa majina yao, niwaone kwa sura zao, na niweze kuwatambua, na ni nini wananitendea, na ni nini wananifanyia, ni nini wananipangia. Hakika utaletewa taarifa zote mwanangu, utaambiwa kila kitu. Na kama unataka kujua taarifa za siku utaletewa. Wale mnasema mnacheza nini? Mnacheza michezo ya nini? Hii mnasema ya sijui sasa nitasema nini? Unasema kama hii SportPesa, mnacheza hiyo michezo ili mnataka kuwini pesa. Mnataka uweke timu, uweke zile timu ambazo unataka, zile za michezo, uchague vizuri ili upate ile inaitwa nini? Pesa ile draw, uwini. Kama unataka kuwini draw, kama unataka kuwini ile pesa, wewe unaenda unaomba kwa kidani. Unaenda unaomba, unaletewa zile timu zitakaoshinda zote. Unaletewa kwenye akili zako, kwenye usingizi unasiona. Sasa ukienda pale unachagua, unachagua, unachagua. Sasa wewe unasubiri. Hakika unawini ile draw, unapata ile ushindi, ile pesa unainyakua. Na hiyo ninakuambia mbele za Mungu, sina shaka, ninakuambia utashinda. Utafanikiwa hiyo kazi ya kidani. Kidani kiko na kazi kubwa sana. Na ukichukua nitakuelekeza mambo mengi zaidi ya yale ambayo ninaoelekeza hapa kwenye mtandao. Sawa kabisa. Namba 9. Pia kama unahitaji malaika wa kiroho na nguvu za kiroho, Chukua kidani, utakuwa mtu mkubwa duniani. Kuna watu ambao wanahitaji nguvu za Mungu, wanahitaji nguvu za kiroho, wanahitaji malaika wa kiroho. Kwa hivyo ninawaomba na nyinyi mtafute kidani, kitawasaidia kupata malaika wa kuwasaidia kwenye kazi zenu. Wale mnafanya kazi za Mungu watawasaidia kwa kihuduma, kwa kuwaletea watu kwenye makanisa yenu, kwenye ibada zenu, kujaza watu na kufanya miujiza na maajabu ndani ya ibada zenu, na nyinyi mtakuwa watu maarufu sana duniani. Mpendwa wangu, mpendwa wangu, Nabii Mwonaji, mbele ya hara, mbele ya Mungu, sikudanganyi, utafanikiwa na utaona mambo haya yote na utaweza kuyapata. Kwa hivyo ninawaomba wanangu, muendelee kufuatilia masomo yangu kila mara ninapoyatoa. Wale ambao mna subscribe, endelea kusubscribe. Wale ambao mnaendelea kushare my videos, ninaomba pia muweze kuwasaidia watu wenu. Kuna watu wengine hawajanipata kwenye mtandao, naomba muwafikie watu walio na shida, muwaelezee taarifa za Nabii Mwonaji, na wao wataweza kusaidiwa, na mbele za Mwenyezi Mungu sisi wote tutapata thawabu siku ya Kiyama. Ameni sana, ameni sana. Mungu wetu aweze kuwa.